Bwana, karibuni sana. Karibuni sana Sun King Solar. Wanasema sola bora kabisa lakini kwa bei nafuu. Lengo letu kabisa ni kuunga mkono juhudi na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ni champion wa Afrika, lakini suni tunajua anakwenda kuwa champion wa dunia. Kwa hiyo kama ambavyo tunafahamu, Mheshimiwa Rais amejaribu kuwashirikisha wadau wa sekta binafsi. Kwa hiyo Sun King Solar ni moja ya kampuni ambazo zimeweza kutafsiri falsafa yake na maono yake kuhakikisha tunapeleka nishati safi katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwezekana kabla hata ya ile miaka 10 ambayo tumejiwekea. Kama ambavyo tunafahamu kwamba tuna changamoto kubwa sana ya uharibifu wa mazingira, lakini moja ya changamoto kubwa ni watu kuwa na uhakika wa mwanga. Kwa hiyo tukasema kwamba sisi kama Sun King Solar tuje kwenye maonyesho haya. Na Sun King Solar ni kampuni ambayo ina uzoefu kwa miaka mingi, ina operate zaidi ya nchi ya 40, lakini ile direct kabisa ina operate katika nchi 10. Na kwa sababu tunafahamu sisi tunataka kumhudumia kuanzia mtu wa kiwango cha chini kabisa mpaka yule mwenye uwezo mkubwa kabisa. Ndio maana sisi unaweza ukalipa kwa cash, lakini pia unaweza ukalipa kidogo kidogo, na unaweza ukalipa kidogo kidogo mpaka shilingi 450 kwa siku ili uweze kupata huduma. Na sola zetu sisi kama ambavyo unaona, unaweza ukaoperate TV, lakini the same time unaweza ukaoperate friji, lakini unaweza ukaoperate tuna mitambo midogo midogo, na kama mnavyofahamu tumepata tuzo, na tuzo hizi sio kama zinatolewa kwa bahati mbaya, zinatolewa kwa sababu ya watu ambao wanafanya kazi. Sun King Solar sio taasisi wala sio kampuni ya watu wa babaishaji. Lakini kikubwa tunachotaka kusema hapa ni kwamba wewe kutokana na uhitaji wako, sisi tutakuhudumia kutokana na uhitaji wako, kwa sababu Sun King Solar ni kampuni ambayo inaanzia kwenye utafiti. Kwa hiyo tumekwenda tumeziangalia changamoto walizokuwa nazo Watanzania, tumeona kabisa uhitaji wao ni mkubwa, lakini vipato vyao pia ni vidogo. Ndio maana kuanzia unaweza ukalipa kuanzia kidogo kidogo, kuanzia shilingi 450, shilingi 500 na kuendelea, kuanzia nyumba ndogo, lakini tunaweza kuoperate mpaka kiwanda. Sasa sisi unaweza ukachukua mpaka miaka miwili, mpaka miaka mitatu. Sisi lengo letu sisi uweze kupata mwanga, lengo letu uweze kupata huduma, na tuna baadhi ya product hapa, hiyo hiyo unaweza ukachajia simu, hiyo hiyo unaweza ukasikiliza redio, hii hapa. Kwa hiyo hii namba ndani kidogo aje nisaidia. Sasa sisi kubei tunatokana na umbali na mtu ambaye tunataka tukamfanyia installation wapi. Kwa hiyo tutakaa, tutaongea, tunaangalia umbali wako, unaweza ukataka uko Kigoma, uko wapi, kwa sababu installation ambayo tukakufanyia si wenyewe ili sije ka. Kwa hiyo bei tunazungumza na bei zake ni reasonable kabisa. Sasa makampuni mengine ni ngumu kuelezea kwa sababu umeona kumekuwa na mambo mengi yameendelea hapa ya ubabaishaji. Na ndio maana tukasema sisi tuje hapa wiki nzima tukae, tuweze kuonyesha ubora wetu, tuweze kukupa shuhuda, na video zetu zinazotembea zinaonyesha shuhuda, watu waliofanikiwa, watu ambao hata ukiangalia nani ni vijana ambao wamefanikiwa. Lakini kikubwa zaidi ni ubora wa bidhaa zetu. Unajua mtu ambaye akiwa na uhakika wa ubora wa bidhaa zake hawezi, akiwa hana uhakika hawezi kujitokeza kwenye hadhara kama hivi. JNICC hapa nyinyi mnafahamu ni sehemu kubwa. Maonyesho haya ni maonyesho ambayo yameandaliwa na serikali. Tumekaa mlangoni kabisa. Maana yake tuna uhakika na ubora wa product zetu.
Tuna uwepo wetu sokoni katika soko la sola tuko tangia mwaka 2009. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaweza tukakizungumzia au kukieleza ni kwamba tupo na tutaendelea kuwepo. Hicho ndio kitu ambacho tunasema kuanzia mwaka 2009 mpaka kuwepo mpaka leo.
Na hakuna mtu aliyewahi kuja kulalamika kwamba labda imemletea shida, imekuwa feki. Toka 2009 mpaka sasa hivi unapozungumzia 24 ni muda mrefu sana kakaangu. Lakini pia unapomuona Mpoto, Mpoto huwezi kumuona kwenye brand ambazo hazieleweki, brand zenye mashaka. Ukimwona Mpoto amesimama mbele ya kamera, maana mnajua Mpoto yeye ni endorsed wa serikali. Anafanya brand nyingi za serikali, lakini amekuja kufanya za private kwa sababu kabla sijaingia makubaliano ya mimi kuwa msemaji wa kampuni yao, ina maana nimefanya nao mazungumzo ya kutosha, nimejiridhisha, na ndio maana nimesimama mbele yenu. Upo Tanzania nzima, na kutokana na uhitaji wa soko ndio maana tumejaribu kuwaalika vijana wasiokuwa na ajira, vijana ambao wamemaliza shule, waaminifu, wanaweza kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo nitumie wito huu pia kuwaomba vijana, tunawakaribisha kwa sababu sisi tumesambaa, tuna Tuna staff zaidi ya 6,000 lakini bado hatutoshi. Tanzania tuko milioni 61,720,000 na uhitaji wetu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunaomba pia kama kuna kijana ambaye amemaliza shule, ana kazi, yuko mtaani, kuna ajira ya kudumu hapa, ajira ambayo inaenda kubadilisha totally kabisa maisha yake. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana wa vyuo, kama umemaliza form 4 hata darasa la 7, as long ni kwamba ni mwaminifu na uko tayari kutumikia, sisi tunawakaribisha.